Kwa jina naitwa Kenzo au ukitaka kuniita Mama Clam kwa sasa. Niko hapa kwa ajili ya wasanii wazee wa Kibaha mjini. Tumekutanika leo hapa wasanii watu wazima, mabibi na mabwana, kwa ajili ya kukutana na baadhi ya crew zilizotoka Dar es Salaam kuja kuwatembelea wasanii wa hapa Kibaha. Nia na madhumuni ni kuweza kuinua vipaji vya wasanii wa Kibaha na lengo kubwa kufanya kazi kubwa, maana tumezoea kufanya kazi hizi ndogo ndogo, tunaishia hivyo basi, lakini kwa kweli leo tumeletewa kitu kikubwa. Tunataka tumpongeze sana mwenyekiti wetu anavyopambania wasanii wa Kibaha. Yaani ni jambo la kipekee ambalo leo liko mbele yetu. Kuna baadhi ya wasanii wamekutanika hapa, kuna mahojiano mawili matatu ambayo tunaenda kuyafanya baadaye tufike mbali. Hiki kitu ambacho kimekuja leo kwa kweli ni cha mshangao na kikubwa sana, sio kitu kidogo. Ni watu ambao wanataka watuinue. Tumezoea kufanya kazi siku mbili hazionekani, siku mbili mtu nakaa nyumbani, lakini hii imekuwa ni ajira ya moja kwa moja. Wasanii wenzangu, ninaomba kile tutakachoelekezwa tukifanye kwa umakini. Sanaa sasa hivi ni umakini na uelewa, sio ili mradi upite tu eti unawakilisha sanaa. Hapana, fanya kile unachoelekezwa, na tuko hapa kufanya kile tunachoelekezwa. Sanaa hii ya sasa hivi, hao watu waliokuja bwana, sio wale tuliowazoea. Hawa ni watu ambao wana uweledi mkubwa sana, yaani wanakwambia hata hatua yako haichukuliwi kwa saundi, inachukuliwa kwa wewe mwenyewe unavyotembea hatua by hatua. Kwa hiyo yangu ni hayo, nataka niwashauri wasanii wenzangu, tumesota muda mrefu sana, tumepata hii fursa, tusiichezee, tupige hatua, fanya kile ulichojifunza miaka mingi ya nyuma. Alafu sasa uzuri wanatuletea vitu vya mwaka 1980. Nadhani sisi wazee tunaenda huko, tutaweza na tutafanya. Jamani, yangu ni hayo, nawatakia kila laheri kwenye interview. Fanyeni vizuri, tuiwakilishe Kibaha. Tuko pamoja na mwenyekiti wetu, hajawahi kutuacha wala kututupa mkono. Tunampongeza sana, tutakuwa naye bega kwa
Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo tuko hapa kufanya usaili. Mimi naitwa Clement Steven Chuma, ni msanii wa hapa wilaya ya Kibaha. Kwanza nipende tu kuambia wasanii kwamba leo ni siku ambayo ni ya bahati sana. Tunamshukuru mwenyekiti wetu wa sanaa Kibaha mjini Mr. Kambi ambaye ametuunganisha na wageni ambao wamekuja, tunafanya usaili hapa. Lakini niwaambie tu wasanii kwamba sanaa ina mapana. Tumezoea kufanya ubunifu wa tofauti na huu ambao tumekutana nao leo. Ubunifu ambao tumezoea ni wa kifamilia, baba na mama, mtoto na mama, kaka na dada, mpenzi na nani, kitu kama hicho. Lakini leo tumekutana na usaili ambao hautakiwi uzungumzie familia, baba, kaka, mama wala pesa, kitu ambacho ni kitu kigumu sana kwenye ubunifu. Huwezi kubuni sini bila kuingiza mambo haya, lakini tupo na tunaendelea kujifunza na tunaendelea kufanya. Kwa kweli ya leo ni kali, namshukuru Mungu, tunaendelea kupiga hatua katika sanaa wilaya ya Kibaha. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Farida Hassani, la jina la sanaa napenda kutumia Munira. Nipo hapa leo katika tukio zuri tena zuri sana ambalo linawalenga wasanii wa Kibaha. Napenda pia kutoa shukurani zangu kwa mwenyekiti wa sanaa ya wilaya ya Kibaha Bwana Kambi, anatufikishia fursa mbalimbali kila anapopata, na leo ametufikishia fursa ambayo ni nzuri na ni mpya kwenye masikio yetu kwa kweli, maana kila siku tumezoea kufanya sanaa ambazo tumeshazizoea ni za kawaida ambazo zinatuzunguka, lakini leo tunafanya audition ambayo kidogo tumekutana na changamoto, sio kama audition ambazo tumezizoea. Leo ni audition ambazo unatakiwa uende ukafanye kitu ambacho sio mazingira yale, sijui tunaitana familia kama mama, baba, sijui bosi, sijui mwalimu, no. Leo ni kitu kigeni kabisa ambacho tunazungumzia miaka ya nyuma kabisa, vitu ambavyo kiukweli hatujawahi kukutana navyo, lakini tunashukuru Mungu, tunapambana na tutazidi kupambana, itafahamika mbivu na mbichi. Sisi tunapenda kutoa shukrani zetu kwa mwenyekiti wetu Bwana Kambi anatupambania sana wasanii wa Kibaha mjini.
Jina naitwa Adam Sunga, jina la sanaa ni Sunga Talented. Msanii kutoka wilaya ya Kibaha, nawakilisha Kibaha yote mjini na vijijini, sababu kote huko nimeishi. Kimsingi ni kwamba leo tuko hapa tuna usahili. Of course mimi si mhusika moja kwa moja, lakini nimeshiriki hapa kulingana na taaluma yangu na uzoefu wangu katika kazi za sanaa. Mimi nimesomea masuala ya sanaa ya maonyesho pamoja na muziki. Nina kipaji nao, nafanya muziki pamoja na sanaa za maonyesho. Kwa hivyo nimepata mwaliko hapa kwa ajili ya kuja kuona usahili ambao unafanyika hapa, na kikubwa nilichokiona hapa ama ambacho ningependa tukizungumze ni kwamba sanaa sasa hivi ina wigo mpana katika fursa ndani ya nchi yetu. Kuanzia upande wa serikali imewekeza vya kutosha, vyama mbalimbali vya sanaa kwa maana ya muziki pamoja na sanaa za maigizo na filamu. Una nafasi kubwa sana kwa sasa sanaa katika nchi yetu. Kwa hivyo kitu ambacho ningependa kushauri wasanii wenzangu ni kwamba tutumie muda huu kuitumia hii sanaa ni kama fursa kwetu ambayo inaweza kutuongezea kipato cha familia, maana kipato cha mtu mmoja mmoja na kipato cha serikali kwa ujumla. Lakini kitu ambacho ningependa kushauri wasanii, tujitahidi kujifunza. Sanaa ni ubunifu, lakini kujifunza ni sehemu ya sanaa. Watu wamekuwa wavivu sana kujifunza. Kwa hiyo tunahitaji tupate elimu ya sanaa, si lazima iwe tu darasani. Asiye na uwezo basi atumie njia nyingine. Unaweza kwenda online, unaweza kufanya nini, ukajifunza vitu vingi kuhusiana na uigizaji, ukajifunza vitu vingi kuhusiana na muziki. Kwa hivyo hili ndio langu kubwa ambalo ningependa niwaambie, lakini pia ni ushukuru uongozi wangu wa sanaa ndani ya wilaya ya Kibaha hapa, mwenyekiti wangu Kambi, kwa kuwezesha hili kwa wasanii wa Kibaha kwa siku ya leo.
Jina naitwa Ali Shabani, almaarufu naitwa Ali Mkanyeni au Jirambe. Kuhusu sanaa bwana, mimi mpaka umri huu nimetokea mbali mpaka umri huu nafanya sanaa, lakini kuna watu wengine ambao nimeanza nao wamechoka na wameacha kabisa, lakini mimi kwa kuipenda sanaa mpaka leo hii napiga sanaa mpaka kufa kwangu nitakuwa nafanya sanaa, ila tu naomba vijana wajiingize humu katika sanaa, kwa sababu ndani ya sanaa kuna fursa nyingi ambazo kwamba zinatoka kama vile kwenye TikTok, kwenye media ziko nyingi, kuna mambo mengi sana unaweza kwenda kwenye tangazo ukaingiza kipato bila kutegemea. Sanaa inaingiza hela. Sasa hivi sanaa inalipa, usiongope mtu. Pia napenda kutoa shukrani kwa mwenyekiti wangu wa Bwana Kambi. Bwana Kambi ametubeba sana, ametuwezesha mpaka leo hii tumekuwa tuko juu, mpaka watu wengi ambao kwamba wanatuita mjini ili tukafanye sanaa. Kwa hiyo hongera sana Bwana Kambi, namshukuru, asante.
Na naitwa Rehema William, kwa jina la sanaa naitwa Bilei au kwa jina lingine ambalo limetrend sana Mama Kiduchu. Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa zoezi tulilolifanya hili, na tunaomba pale tulipokukosea utusamehe, usituchoke mwenyekiti wetu, maana tunakupenda sana, maana tunajua unatupambania sana. Tunashukuru sana kwa hilo. Kitu kingine, sisi sanaa yetu tunataka tuendelee, tufike mbele, hatutaki tuwe nyuma sana, inabidi tufike mbele na tujulikana kama wenzetu wanavyojulikana. Ni hayo tu baba.
Jina naitwa Mwajuma Fikiri Ramadhani, ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni muhitimu niliyosomea masuala ya sanaa, sanaa za maonyesho. Sasa hivi nipo mtaani nafanya sanaa na wasanii wa Kibaha, na leo tulikuwa hapa tuna kikao na wasanii wote wa Kibaha. Kingine nilikuwa napenda kutoa rai kwa wanafunzi wenzetu ambao wanafunzi wenzangu niliosoma nao, wengi wao wanasoma sanaa, lakini wakifika mtaani wanafanya shughuli nyingine, hawatumii ile sanaa yao kuwaelimisha wasanii wanaowakuta, wanaona kama sanaa hailipi, haifanyi chochote. Lakini ni vizuri kila mwanachuo ambaye aliosoma sanaa afanye sanaa yake kwa uweledi na atumie watu wapo wengi mtaani ambao wanafanya sanaa bila elimu, kwa watumie elimu yao kuwaelekeza na kuwafundisha kile walichokipata vyuoni, chuoni, waelekeze watu ambao hawakwenda shule. Ni hivyo, asante.
Tena thamani.
Mimi naitwa Ashura Ali Matanga, mzaliwa wa Kibaha kwa Mfipa.
Ndio.
Ila mimi Ilikuwa inaniuma sana hapo zamani, lakini mpaka sasa hivi nina furaha kubwa sana kupata kiongozi ambaye bora anayemjali mtu wa chini kama Rajabu Jumanne Kambi. Maana huko tulikotoka sio huku. Inapaswa ashukuriwe sana na aoneshwe moyo, apewe moyo kabisa kwa haya anayeyafanya na hilo aliyokufanyia wewe kama wewe. Inabidi ujieleze, usimame ujieleze hapo ulipofikia. Je, umefika kwa niaba ya nani? Niaba ya Kambi. Kama sio kama Kambi, ni mwenyekiti wa Baraza la Sanaa mkoa wa Pwani. Mimi nafsi yangu namshukuru sana kwa hapa nilipofikia, toka huko nilikotoka mpaka hapa nilipofika. Sijaamini macho yangu kwa mimi leo hii nitafika hapa nilipo. Kwa maana hiyo sio mimi tu, anapambania wengi sana, wasanii wengi sana waliokuwa chini mpaka juu, lakini sifa zake ziko wapi? Mnaposimama lazima mumsifie huyo aliyowatoa huko mlikotoka nyuma na hapa mlipofikia. Sio maneno tu ambayo hayana faida, hayana msingi wowote. Japokuwa sawa, ye uwezo wa kukupa hela hana, lakini uwezo wake ni huo, kusaidia wewe kipaji chako kiende mbele. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mwenyekiti, sina cha kumpa zaidi ya shukrani. Tena namshukuru sana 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 sana. Mimi kama mimi naomba wasanii wengine wawe kama mimi basi, wanavyonisikia, wakisimama sehemu wanaongea, wanazungumza, wajue wanazungumzia kitu gani. Je, wanazungumzia sanaa? Je, hiyo sanaa hapo ilipofikia, nani aliyokufikisha hapo? Kama ni mwenyekiti au mwingine, sema wangapi waliopita? Sijaona. Mimi nimeanza sanaa toka mwaka 2002 mpaka hivi sasa hivi naishia ukutani tu. Sijaona juhudi kama hizi ambazo alizofanya mwenyekiti, sio kwangu tu, kwa watu wengi tu, wasanii wengi tu sasa hivi wako juu na wameshabadilika. Lakini sifa mpaka mtu kumsifia mtu ambaye alikufanyia wewe wema, pana kazi. Jifunzeni basi wasanii wote wa mkoa wa Pwani. Nafikiri wangu ni hilo tu. Nampa moyo mwenyekiti aendelee kututhamini, atuinue kama hivi tulivyo, na Mungu aendelee kumpa uhai mrefu ili atukumbuke sisi wa chini ambaye hatuna elimu kama hao. Elimu yetu inatutosha na tunatosha na tunafaa zaidi, lakini hatuna uwezo wa kwenda juu zaidi ya mtu yoyote kuwa na bodyguard nyuma kama mwenyekiti wetu. Mimi namsifia sana, namshukuru sana kwa hapa nilipofikia kwa uwezo niliokuwa naye. Kambi, hongera sana mwenyekiti wangu wa Bodi la Sanaa.